Amemiminiwa risasi 38. Bwana Yesu asifiwe. Pale kwenye gari yake polisi wameokota maganda 38 ya risasi. Kati ya hizo risasi mbili ambazo zimeonekana maganda yake hazikuwa za SMG. Kwa hiyo maana yake nini? Kwamba walikuwa na SMG yenye risasi 30, wakapiga zote na wakachukua bastola au silaha nyingine wakapiga risasi 8. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu ni mkubwa. Walidhani Lissu amelala nyuma, ameshusha kiti, amelala kwa nyuma hivi. Kwa hiyo walipiga katika mlango wa pili wa abiria matundu 22. Lakini kumbe Mungu ni mkubwa. Lissu alikuwa amelala mbele ya kiti cha dereva. Kwa risasi nyingi zilizopigwa hapa kati wakisema tunamaliza, tunamaliza, hakumalizika. Lissu amekuwa hai kwa jina la Yesu. Kwa hiyo ndugu zangu waumini, jambo moja la faraja na ambalo Mungu huyu ametujalia, Lissu ameweza kuwatambua waliompiga risasi. Kwa hiyo Baba Askofu, Bwana Yesu asifiwe. Wakati unasema dishi lako likifanya kazi, network ikifanya kazi, utatupa mrejesho. Na mimi naomba nikupe mrejesho kwamba kama vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vikiwakamata watu wale, Lissu atawatambua. Na mmoja aliyeshuka na SMG kwenye gari alikuwa amevaa kapelo na amevaa miwani nyeusi, na walimtambua yeye na dereva wake. Na kabla ya hapo gari ya Lissu ilianza kufuatiliwa kutokea Tegeta mpaka njiani karibu na Bagamoyo. Lissu na gari yake wakaingia upandeni porini. Wakati wanarudi waliingia barabarani na ile gari ndogo ikawa inawafuata. Kwa kuwa Lissu alikuwa na gari kubwa, akaweza kuikimbia mpaka Dodoma. Lakini Mungu tumshukuru kwamba hali ya Lissu iko vizuri. Tunahitaji kumwombea, na sisi majemedari wenzake aliyetuacha nje hatutanyamaza pamoja na askofu, tutasema kwa mambo yote. Na Lissu alikuwa anatuambia kwamba njia pekee ya kurudisha taifa letu kwenye mstari ni kupiga kelele sana. Baba Askofu, unapiga kelele sana, na sisi tunakuunga mkono, tutapiga kelele sana kwa jina la Yesu. Mungu akubariki. Na mimi kesho nakwenda Nairobi kumuona Lissu. Kwa hiyo ama tutakutana huko, ama tutakutana uwanja wa ndege ukipanda ndege yako, ama vyovyote itakavyokuwa, lakini tuko pamoja. Tunakushukuru sana. Asanteni sana, Mungu awabariki sana.
Ili usipitwe na matukio muhimu ya kitaifa na kimataifa, exclusive interviews za wasanii na wanasiasa maarufu, jiunge na familia ya Global TV Online. Kwa wewe mtumiaji wa kompyuta au laptop, fungua browser kisha search neno YouTube. Ikifunguka, andika neno Global TV Online na usearch.
Baada ya kufunguka, subscribe na ujiunge nasi, kisha bonyeza alama ya kengele na usave. Hapo utakuwa umejiunga na utapata taarifa kwenye email yako kila kinachojiri Global TV Online papo hapo. Global TV Online, ulipo tupo mubashara.